DsInTheMorning. What's so good? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Latu na nipo tayari kabisa kudrop na stori zote kibao tu ambazo zimefanya vizuri in and out of Tanzania right now. Siku ya leo nataka nikwambia, wakati ukisikia Cardi B akiwa anataja Offset kwamba ni mume wake halali, au sio, na huwa anafanya fujo pindi anapogundua kuna chicks ambao anataka kutoka na Offset, nikukumbushe kwamba kuna kauli ambayo Ben Pol kwa mchumba wake Anerlisa ilimsaidia kupata kolabo na Timaya. Ben Pol kwenye XXL alisha kuzungumza swala hili, lakini sasa imejirudia tena kwa Cardi B ambaye amefunguka kwamba mume wake Offset amemsaidia kupata kolabo zake kubwa kirahisi wakati akiwa mjamzito, na zilikamilisha albamu yake ambayo inafahamika kama Invasion of Privacy. Kupitia tweets zake jana, Cardi B alisema kipindi anaandaa albamu yake alikuwa ni mjamzito, lakini pia kulikuwa kuna baadhi ya wasanii walimbania kufanya kolabo hizo, ndipo Offset alichukua jukumu hilo la kuwatafuta na kuwashinikiza kufanya mchongo huo. So Cardi B anazidi kumpa shout out sana Mr. Offset ambaye ni husband wake officially. Story nyingine leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikwambie Future amekimbilia mahakamani kujikinga baada ya mwanadada ambaye anafahamika kama Eliza Reign kuibuka na kudai kwamba ana mtoto wa Future. So mtandao wa The Blast umeripoti kwamba Future amefungua faili la kumkataza Eliza anyamazishwe kulinda jina lake. Imeelezwa kwamba ametaka jaji kumtuliza mwanadada huyo ili kuondoa taarifa za kupotosha kwenye umma. Mahakama bado haijatoa maamuzi kukubaliana na ombi hilo au vinginevyo. Wiki iliyopita mrembo huyo aliibuka na kudai kwamba amezaa na Future, lakini jamaa kama amemute na amemtelekeza hivi akiwa na mtoto, wala hatoi mpunga wowote kwenye kumlelea mtoto wake. So nikutaarifu kwamba Future pia anaingia kwenye list ya rappers ambao wana watoto wengi kule nchini Marekani. Leo kwenye DsInTheMorning niko na story nyingine tena. Nick Cannon ametoa komenti yake kwa taarifa kuhusiana na uhusiano wa kimapenzi kati ya Diddy ambaye ana miaka 49 na binti wa Steve ambaye anafahamika kama Lori Harvey akiwa na miaka 22. Akizungumza na Vlad TV, Cannon amesema haoni tatizo la masuala ya umri, lakini ingekuwa yeye ndo baba mtoto wa Lori angejisikia aibu sana kukaa meza moja na mume wa mtoto wake ama mtu ambaye anatoka kimapenzi na mtoto wake kutokana na umri kwenda sawa na yeye. Anasema sina tatizo na umri, lakini ningevunjika sana moyo kama Lori angemleta bwana yake ndani alafu then tukae kwenye dina na jamaa ambaye tumelingana naye karibu umri. So hii ni moja kati ya story nyingine kubwa imehesabiwa kama dongo hivi kutoka kwa Nick Cannon kwenda kwa mtu mzima Diddy. Nikupe taarifa ni kwamba jiandae sasa hivi kwa rambirambi kwa sababu Lil Wayne ametangaza mazishi yake ambayo yatafanyika kabla ya mwisho wa mwaka huu 2019, right? Sasa usipagawe. Hii ni albamu mpya Lil Wayne ambayo inaitwa Funeral, ambayo kupitia mahojiano yake na radio kubwa sana ambayo inafahamika kama Q93 ya pande za New Orleans amesema kwamba itatoka kabla mwaka huu kumalizika, yani mwaka huu 2019. So what's so good ni kwamba sasa hivi Lil Wayne amerecover vizuri, yuko sawa na anategemea kudondosha jambo lake mwaka huu. Popote ulipo, mwambie mshikaji wako ama rafiki yako muendelee kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection kwa more updates.
DsInTheMorning.